Ramadhani muhisani, mwezi mwema wa imani. Ramadhani muhisani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika iman, ni siku nyingine tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaendelea kukumbushana katika kuwafanya yale ambayo ni mema na kukatazana yale ambayo ni maovu. Ndugu zangu katika imani, leo hii tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiendelea kuitekeleza funga hii ambayo ni faradhi kutoka kwake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, funga hii ambayo ni nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu, funga hii ambayo ni ibada katika ibada zake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo hii tuangalie faida moja miongoni mwa faida nyingi zinazopatikana kwa yule ambaye atakayotekeleza funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Licha ya kuwa funga hii ni faradhi kutoka kwake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, licha ya kuwa funga hii ni ibada kutoka kwake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, licha ya kuwa funga hii ni nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu, lakini funga hii bado ina faida nyingi. Lakini miongoni mwa faida za funga tutaangalia leo faida moja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitufundisha na akitueleza na akituambia maneno yake, yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, as-siyamu nisfu sabri, funga ni nusu ya subira, funga ni nusu ya mtu kuwa ni mwenye subira. Utaona kwamba maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanatuonyesha kwamba kumbe kwa yule ambaye atakayetekeleza funga hii basi atakuwa anapata faida. Katika miongoni mwa faida ambazo atakazozipata ni kuwa na nusu ya subira. Subira hii, ndugu zangu katika imani, tukianza kuichambua walau kwa uchache, subira imegawanyika katika vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza wanatuambia wanazuoni, as-sabru ala ta'ati llah, ama subira ni mtu kuwa na subira katika kumtii Allahu subhanahu wa ta'ala, bimaana ya kwamba kutekeleza maamrisho yake Allahu subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa maamrisho ya Allahu subhanahu wa ta'ala ambapo ukitekeleza maamrisho haya basi utakuwa umeingia katika taa, kumtii Allahu subhanahu wa ta'ala. Mojawapo ni funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo Allahu subhanahu wa ta'ala atuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, kutiba alaykumus siyamu, kumefaradhishwa kwenu nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale ambao waliokuwa kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Utaona kwamba faida hii ya funga anayoipata mtu mwenye kutekeleza funga hii, faida hii ya kuwa na nusu ya subira, utaona ni faida ambayo inamlainisha mtu moyo wake kuwa na ustahamilivu katika kuzitekeleza ama kuyatekeleza maamrisho yake Allahu subhanahu wa ta'ala. Ukiacha jambo hili la funga, kuna maamrisho mengine mengi ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala ametuamrisha, ikiweko as-sala, kufanya ibada ya swala. Kigawanyo cha pili katika vigawanyo vya subira, wanazuoni wanatuambia as-sabru an maharimillah, ni mtu kuwa na subira kujiepusha na makatazo yake Allahu subhanahu wa ta'ala, ni mtu kuwa na ustahamilivu kuepukana na yale ambayo ameyaharamisha Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Moja ya mambo ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja ya mambo ambayo yanamchukiza Allahu Subhanahu wa Ta'ala ni ashahawat, ni matamanio ambayo matamanio haya yanakupeleka wewe katika maasi ya makubwa, kumwasi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya matamanio dawa yake bado ni hii hii funga ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituelezea namna ambavyo matamanio ndiyo yanaweza yakavunjwa kupitia saumu. Pale utakapofunga basi yale matamanio yatakuwa yanavunjwa vunjwa na saumu. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, atuambie Bwana Mtume Muhammad, rehma za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yake, ya maashara shabab, enyi kongamano la vijana, enyi mkusanyiko wa vijana, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, mwenye kuweza kupata gharama za kuweza kuoa, mwenye kuweza kutekeleza haki za mkewe, basi na aoe. Waman lam yastati', na yule asiyoweza kufanya hivyo, asiyoweza kupata gharama za kumfanya yeye aweze kuoa, asiyeweza kutekeleza haki za mke wake kutokamana na matatizo aliyoko nayo, fa alayhi bisawm. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mtu huyo basi ajilazimishe na kufunga, fa innahu lahu wija, hakika hiyo funga, akifanya hivyo kujilazimisha na kufunga, hiyo funga kwake yeye ni kinga, ni kizuizi kitakachomfanya yeye kuvunja vunja yale matamanio, matamanio haya ambayo yatampeleka yeye katika kumwasi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiangalia kigawanyo cha mwisho ambacho ni kigawanyo cha tatu kinachokusanywa na subira, ni asabru ala almasaibi, ni mtu kuwa na subira katika matatizo, ni mtu kuwa na subira katika changamoto anazokutana nazo katika dunia hii, ni mtu kuwa na subira kutokamana na mitihani anayoipata. Kwa hiyo utaona kwamba hivi vigawanyo vitatu ndio vinakusanywa na subira. Subira ambayo ni matunda, ni faida kwa yule ambaye atakayotekeleza saumu hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi atakuwa anapata nusu ya subira kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwa uchache huu tufaidike na faida hii moja anayoipata yule ambaye atakayetekeleza somo hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nitakomea hapa, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Wassalamu alaykum wa